Leo tunaondokea na aya ya 55. Sawa sawa. Inna ashabal janna al-yawma fi shughulin fakihun. Leo tutasoma jazaul muhsinina, malipo ya watu wema. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuona katika aya tulizozisoma mpaka jana, ameweka wazi na ameainisha ujio wa kuzuka kiyama kama ilivyokuwa tumeona, na yale yatakayokuwa ndani ya siku ya kiyama katika ulipaji wa uadilifu, kwamba kila mmoja atamlipa. Falyauma la tudhlamu nafsun, ndio falyauma la tudhlamu nafsun shay'an, ndio falyauma la tudhlamu nafsun shay'an wala tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Huo ni ulipaji wa Mwenyezi Mungu wa uadilifu kabisa. Aljazau min jinsi al-amali, aljazau malipo yako sawa sawa na jinsi ya kilichofanywa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalipa kwa mtu mwema kumlipa ihsana, na mtu muovu atamlipa maovu yake. Sawa. Na uadilifu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu wema atawaongezea. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, Mwenyezi Mungu atawalipa vizuri zaidi kuliko walivyofanya watu wema. Sawa sawa. Yaani kwa mtu mwema itarajiwe kwamba atazidishiwa kile alichokifanya kidogo, lakini Mwenyezi Mungu atamlipa kikubwa mpaka mwenyewe atashangaa kwamba kumbe ile tu ndio imenilipa haya. Ndipo tunapoisoma mara kwa mara hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa in min ahadin minkum illa wayalumu nafsahu yawmal qiyama, hakuna yoyote miongoni mwenu isipokuwa atajilaumu siku ya Kiyama. Mwema atajilaumu kwa nini hakuzidisha, na muovu atajilaumu kwa nini hakuachana na maovu. Hiyo ndiyo hali ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo tunatakiwa tuzidishe, hasa tunapoingia katika nafahati kama hivi. Nini nafahati? Nafahati ni yale mambo au zile zama na nyakati ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlipa mtu kwa kufanya kidogo, yeye anamzidishia. Miongoni mwa nafahati kuna nafahati zamania, kuna nafahati makania, kuna nafahati shakhsia. Sawa sawa, Kuna nafahati za Kiswahili chake nini sasa? Hicho sio Kiswahili. Nafha, vipawa, zawadi. Nini? Zawadi. Kwamba Mwenyezi Mungu katika mwenendo wa siku hizi amekupeni zawadi. Anasema zikimbilieni zawadi hizo, zitumieni na mzichukue zawadi hizo. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana mmoja wenu akabahatisha akaitumia vizuri zawadi mojawapo miongoni mwa nyingi, ikamsaidia, ikawa baada ya hiyo moja tu akaandikwa katika kundi la watu wema. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Yaani kuna nyakati ukifanikiwa kuzipatia ukamwabudu Mwenyezi Mungu katika nyakati kama hizo, sawa sawa, basi inawezekana ikawa sababu hiyo hiyo moja tu wewe ukaenda peponi. Miongoni mwa nyakati hizo ni mwezi wa Ramadhani. Ndipo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu lau wangejua ma fi Ramadhana, zawadi na mazuri na mema na faida zilizomo katika mwezi wa Ramadhani, watu wangezijua, wangetamani mwaka mzima uwe ni Ramadhani, wala wasingependa Ramadhani iwaache hata sekunde moja. Wangeona, wangependa mwezi wote, yani mwaka mzima waishi kama walivyokuwa wakiishi ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lau taalamu ummati ma fi Ramadhana latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadhan. Lakini kwa sababu hatujui kuna nini ndani ya mwezi wa Ramadhani, mpaka leo hii bado tunapiga hesabu hizi siku 9 au 8 zilizobaki tunaziona nyingi. Nafha. Lakini miongoni mwa nyakati ni usiku wa manane, usiku wa manane, usiku mwingi, aduja, asahar. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuelezea faida za usiku akasema, la istata'ta an takuna mimman yad'u Allah fi tilka saa faqul, lau ungeweza ukajitahidi ukawa miongoni mwa wale ambao kwamba wanamuomba na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huo usiku, basi jitahidi uwe. Nyewe mnalala usiku, eti mmechoka, eti unatoka kazini taabani, wakati mwingine hata kuoga ukogi wala kuvua soksi huvui, unalala usiku. Lala kidogo, lala kisha amka. Mimi nasema sana mambo haya, pitisha mambo yako usiku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwateremka mpaka ila samai dunia, katika ushukaji ambao kwamba yeye Mwenyezi Mungu anafanyaje, anaujua, wala usifanye mushkeli. Kuna siku moja niliwahi kusema maneno hayo, huyu anakufuru. Ipo hadithi hiyo. Mwenyezi Mungu anashuka ushukaji anao ujua yeye, na akishuka hivyo alivyo, kwani kuna kitu kinamshinda? Mafhumu gani haya kwamba kuna kitu kinamshinda Mwenyezi Mungu? Basi hushuka na akauliza, hal min da'in fa ulbiyahu, je, yupo mwenye kutaka na kuniomba nimpe?
Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema fa idha istata'ta au fa in istata'ta an takuna mimman yadhkuru llaha wa yad'uhu fi tilka saa fakun, ikiwa unaweza kuwa miongoni mwa wale wanaomdhukuru na kumuomba Mwenyezi Mungu katika wakati huo wa usiku, kuwa fanya hivyo. Semeni inshallah. Kwa anayeamka usiku akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi maisha kwake hayawi mazito. Na wala usitake kuniuliza nikitoka hapa nimwambie nini. Wengi wananiuliza nipe dua za usiku. Dua za usiku unazo wewe mwenyewe, kwa sababu haja zako unazijua wewe mwenyewe, mimi sizijui. Muombe Mwenyezi Mungu haja zako, sawa sawa. Tena muombe Kiswahili tu, kwa sababu Kiarabu kitakutatiza. Umekiacha kimekupita. Mwenyezi Mungu bado ni Rahmani, bado ni Rahim. Mwenyezi Mungu anasikia lugha ya aina yoyote. Yasmau hatta namlata saudaa fi lailati lmudhlima tahta alhajar. Mwenyezi Mungu anamsikia hata sisimizi mweusi usiku mwingi chini ya jiwe. Kwa lugha yake Mwenyezi Mungu anafanya anamsikia. Basi wewe sema lugha hiyo hiyo unaiweza hiyo hiyo. Mwenyezi Mungu, mimi mja wako nimesimama usiku huu baada ya kuswali raka mbili, ninakuomba, na haja zangu moja, mbili, tatu, nimedhulumiwa mimi na aliyenidhulumu simuwezi, nimefukuzwa kazi kwa kuonewa, ndugu yangu Msawira amehamishwa kituo. We sema tu maneno hayo, mwambie Mungu usiku, Mwenyezi Mungu atakupisha. Swali Mtume Muhammad. Na wala usipate tabu kwenda kwa mganga aka Babu Sangoma, unapata tabu eh? Kwa tabibu nenda. Tabibu ni yule anayejua magonjwa, kichwa, tumbo, nenda. Lakini usiende kwa mganga ili akupatie kazi. Sasa mganga ni kazi wapi? Atakupiga nyanga za kichwa na atakupiga chale. Wewe huna kazi, anakutia huko hofu. Simama usiku muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tusemeni inshallah. Sawa sawa. Haya nimeanzisha pale niliposema Mwenyezi Mungu analipa kwa uadilifu. Nikachanganya mpaka nikatokea katika kuelezea nafahati. Kwa hiyo zipo nafahati za zama, ikiwemo Ramadhani, ikiwemo usiku wa manane, ikiwa wakati wa baina al-maghribi wal isha, Mvua hamna, kipindi mvua inafanya inanyesha, muombe Mwenyezi Mungu pale. Wakati wa safari, uko njiani unasafiri, una muombe Mungu. Na wakati mwingine wewe husafiri, lakini ndugu yako amefanya yuko njiani anasafiri, mwambie niombe Mungu huko huko, mimi na mambo yangu huko mjini. Fanyeni hivyo, ndio Uislamu wetu. Hizo nafhatun zamania. Lakini kuna nafhatun makania, kuna sehemu hizo ukikaa ni zawadi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja, msikitini. Mbili, katika vikazi vya dhikiri, hata kama sio msikitini. Tatu, katika vikazi vya darasa na kusoma kama hivi, hata kama sio msikitini. Ukiona watu wamekaa wanasomeshana, nenda pale, omba Mungu pale pale. Wao wanasomeshana, wewe muombe Mungu pale. Na ndio maana sisi tumepata kuona wazee wetu zamani, sasa hivi wengi hawapo. Yeye hasomi, lakini hakosi kukaa darasani, hakosi kukaa, anatafuta wapi darasa linasomwa, anakwenda pale msikitini. Kama hapa mihrabu hapa ni zaidi kuliko hapo ulipokaa wewe. Swafu ya mbele ni bora zaidi kuliko nyuma. Kadiri unavyokuwa mbele ya msikiti, unapata sehemu ambayo kwamba dua yako inakubalika zaidi. Zipo sehemu nyingi tu, sawa. Maka, dua ya Maka tofauti na nje ya Maka. Ndani ya msikiti wa Maka, Masjidul Haram, nje na tofauti na nje, sawa sawa, Lakini hata sehemu aliyokuwa akikaa mtu mtukufu, mtu hapa alikuwa anakaa fulani hapa, mtu mtukufu mwema, nenda pale, penda kukaa pale, muombe Mungu pale, wala usijali. Alikuwa anakaa shekhe mcha Mungu akifundisha, yeye hayupo sasa, wewe kaa pale, mwambie Mungu nakuomba kadha kadha kadha. Nafhatun makania. Lakini kuna nafhatun shakhsia, nafhatun watu, kuna watu maalumu waambie wakuombee Mungu. Mcha Mungu nani? Mcha Mungu. Mtu aliokuwa mwema mwambie, wala usipate tabu, bali niombe Mungu bwana. Wapeleke watu wako, watoto wako wakaombee Mungu na yule Mwenyezi Mungu keshamkubalia, waliyun min awliyaillah. Mara nyingi nawapeni kisa, rahmatullah alayhi, mzee wangu mimi zamani ilikuwa akinichukua akinipeleka mara kwa mara kwa watu tofauti, sikuwa nawajua, lakini watu wa Mzima kunipeleka, someni, mfanyie dua mwanangu huyo. Wengine bwana alikuwa wadogo wanafanya tafulu, unajua nini tafulu? Kumtemea temea vimate kichwani, wanasoma tu. Siku moja nikamshtaki kwa mamangu, sasa huyu bwana kanipeleka sehemu leo kwa mzee mmoja kanitemea mate kichwani. Kaona wale wazee wanacheka, kumbe mate yenyewe ndio haya hapa. Sasa swali Mtume Muhammad, mate yenyewe ndio haya. Hizo nimependa kuzitaja, zinaitwa nafha min nafahati Rabb. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ikhlas. Leo tunasoma malipo ya watu wema. Aya chache hizi tuangalie, na darasa itakuwa fupi nadhani, sijui Mungu kama ataleta maneno mengi. Inna ashabal janna alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwajuhum fi dhilalin ala al-araiki muttaki'un lahum fiha fakihatun wa lahum ma Mwenyezi Mungu anasema inna ashabal janna, hakika watu wa peponi, alyauma, siku hiyo, fi shughlin, yani fi sha'ni alladhi yashghulu bihi al-insanu amma siwahu min al-masarra au al-masar. Wal muradu huna annahum mashghuluna bima hum fihi min al-ladhat. Tumeelewana? Makusudio hapa ni kwamba wao watakuwa wanashughulishwa na yale mambo yao ya starehe na ladha ladha tu, hawashughulishwi na mambo magumu na machungu. Fi shughulin, yani wako sawa, wana starehe zao, hakuna chembe ya huzuni katika nafsi zao wala katika fikra na mawazo yao, hawawazi chochote. Mwenyezi Mungu jamani atujalie katika hao. Lakini haya hayapatikani tu kirahisi. Inna sil'ata Allahi alghaliya, inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Mungu anasema bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Akasema bidhaa ya Mwenyezi Mungu kama hujui ni pepo, haipatikani ki rahisi rahisi tu. Hapa mjini tu duniani maisha mazuri hayaji kwa lele mama. Utukufu duniani hauji kwa starehe. Lazima upate tabu, ukosekose kufa, ukosekose kufungwa kwa kuuza magendo. Mungu atukinge na kuuza magendo. Ukiwaona wale wauza magendo wale usiku, huku anakukimbia polisi, lakini anapita maporini anakimbia simba, tabu mpaka akifika sokoni akishauza huku kapata hela, lakini da ukimkumbusha anakwambia wewe wacha tu. Wanapokwepa kwepa polisi. Ushai kuona muuza mirungi anapotaka kutia mirungi mjini? Basi wale wauza gongo wale, anavyolifunika funika lile gongo, yes, ndio maisha. Sasa maisha ya mjini yalivyo, Mungu atukinge na mabiashara ya ovyo haya. Kwa nini uuze gongo? Biashara zote hizo mpaka uuze gongo? Mirungi, bangi, biashara gani hizo? Muislamu bwana, biashara zake zinajulikana na ni nyingi biashara za halali kuliko biashara za halali ni nyingi kuliko haramu, nyingi sana. Sawa, uza hata hizi kofia hizi utapata hela. Tena unaanza moja, alafu wewe ujue kupanga tu, kula faida msingi weka, utauza kofia mbili, mara utajikuta unauza tatu, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Uza mifagio, kuna aibu gani kuuza mifagio? Jinsi dunia hii ilivyokuwa chafu, ni biashara isiyokuwa na msimu kuuza mifagio. Biashara zingine zote zina season, lakini mfagio watu wanafagia kila siku. Zamani tumeziona, nenda porini, chukua kisu chako, chukua nchukuti zile zichoke, zifunge vizuri, uza fagio, fagio. Lakini tunaona haya muuza mifagio.
Dawauka fika wama tubsiru wadauka fika wama tashuru tazumu innaka jirmun saghirun wa fika ntawa alalamu alakbar. Anasema huyu mshairi, dawa zako unazo mwenyewe na magonjwa yako unayo mwenyewe. Tatizo lako unajidharau, unajiona mduchu. Vipi uwe mduchu wakati Mungu ulimwengu wote huu kakupa wewe mwanadamu na akakupa akili? Tumia akili, soma, changanya na akili zako na fikra zako, hutokwama hapa duniani, utaishi. Basi hata mashekhe wa zamani tofauti na mashekhe wa sasa. Mashekhe wa sasa bwana, wao ni sadaka tu. Mursalini, eh? Maustadhi wa madrasa sasa hivi wao ni nini? Sadaka tu. Usipompa sadaka na chuo chenyewe anaacha kufundisha. Mashekhe zamani wote walikuwa wanafanya kazi na wanasomesha na wanaswalisha, na majina walioyafuata yanatokana na kazi zao. Al-Imamu al-Bazzar, al-Imamu, unajua Bazzar, ile bazar, ni grocery. Alikuwa na kiduka kiduka kidogo kidogo mle ndani, mgahawa, grocery, genge akiuza, anasomesha, lakini ana genge lake lina chumvi, pilipili, ng'onda, papa, nazi ziko pale. Al-Imamu al-Jassas, unaona Jassas, Jassas alikuwa kazi yake kubwa, ni mwanachuoni mkubwa, lakini kazi yake ilikuwa kupiga rangi choka, jasi, ndio Jassas. Ile jasi ni neno la Kiarabu. Hata hapa katika zama hizi mimi nimeona mashehe wengi huku anafundisha, lakini pale ana kiduka au anauza chai. Sheikh Hassan bin Amin rahimahullah, mtu alifanya kazi kubwa katika maeneo yetu haya, akafika mpaka Kongo. Sema tu kwa sababu historia yetu sisi imefifishwa na sisi wenyewe hatuna haja nayo, basi tunawasahau watu kama hao. Sheikh Hassan bin Amin, kila unapoiona Tanzania hakuna mkoa ambao hakuweka mguu wake kwa ajili ya kusomesha. Ilikuwa anakwenda kusomesha, na kazi yake ilikuwa anauza hizo fulana za ndani na mikoi na kofia, na mote humu kawaacha wanachuoni tena wa elimu ya juu. Umeelewa? Fikiri tatizo kubwa sisi kufikiri, kuvumbua. Unafanya kazi moja ikiguma, basi hali mbaya bwana, sina kazi sasa hivi, nimefukuzwa. Umeajiriwa ukafukuzwa, basi fikiria kuuza mashuka. Nenda pale Machinga pale na 10,000 yako, nunua shuka moja, lifue vizuri, lipige pasi, liweke begani, tembea nalo barabarani, shuka shuka, utauza lile, kesho utauza Na nyumba 9 na zote halali na hatoi hata moja. Watu tunavyopenda dunia. Basi haya, nyumba kubwa, nyumba fulana, una fulana 60, hutoi hata moja. Haya, fulana 60 zote za nini basi? Kwani nne hazikutoshi? Tumsalie Mtume Muhammad. Nawatisha kidogo eh? Kanzu eh? Unakuwa na mfukoni na mihela, mwambie mzio. Wenzetu wametajwa kwenye Qur'ani, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wale ambao wameichagua mji wa Madina kabla ya watu wa Maka, wakawa wanawapenda waliohamia. Yuhibbuna man hajara ilayhim, wanawapenda wahamiaji, wanawapenda. Siku hizi mhamiaji ndio anaitwa nani kizungu? Ha? Yaani hamna mtu mwenye tabu kuliko mhamiaji, na wanaitwa kabisa refugees, mkimbizi. Wazungu wameichukua wakimbizi, wanaweka nafasi nzuri, lakini sisi ukimbizi basi hatuache mambo ya wakimbizi. Hata sisi hapa ukimwona mtu kahamia kutoka Tandale kaja Magomeni, ambaye kuna mgeni huyu ana tabu, anaitwa wakuja. Angalia Qur'ani ilivyokuwa dini ya insafu, dini ya haki, inawasifu watu wa Maka kwa kuwapenda wakimbizi kutoka Maka, imewasifu watu wa Madina kwa kuwapenda na kuwatanguliza katika haja zao watu wa wapi? Wa Maka. Sawa sawa. Sasa Sayyidina Abdurrahman ibn Auf katika wakati kama huo, naye katoka Maka kahamia Madina, akapokewa na mwenyeji wake. Mwenyeji wake ilipofika usiku akamwambia, bana, sikiliza, nyumba yangu hii, nyumba yangu hii, tafuta sehemu unayoona inakufaa ulale wewe, hata huku chumbani kwangu ninapolala na mke wangu, kama panakutosha panakufaa, mimi nitalala jikoni, wewe njoo ulale huko. Lakini nina wake hawa wawili, chagua binti nani unayempenda, mimi nitamwacha, atakaa eda, akishamaliza muoe wewe. Au amsikie hapo? Anamwambia nyumba yangu hii hapa, chagua.
Mtu ambaye kwamba anaepuka choyo cha nafsi yake, huyu ndio kafaulu. Kinyume chake, mtu ambaye kwamba anaendeshwa na choyo cha nafsi yake, huyo ndo aliofeli. Na dunia sasa hivi inaendeshwa hivyo. Kila unaona mataifa makubwa makubwa yana choyo kwa mataifa madogo madogo, na mataifa madogo madogo wenyewe kwa wenyewe wanaoneana choyo, na ndio maana utaona watu wanarogana, wanatiana fitna kila siku. Kwa nafasi yangu mimi, kila siku napokea mtu anakuambia bwana, nifanyie dua, manake nimekaliwa vibaya huko kazini. Waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Basi Sayyidina Abdurrahman ibn Aufi anaambiwa na mwenyeji wake, akamwambia kaa na nyumba zako, kaa nyumba zako, kaa nazo mwenyewe, wake zako endelea nao wenyewe, mimi nitafutie pahala tu pa kuweka mchago, usinipe chumba chako, usinipe chumba chako, na wala mkeo hata mmoja usimwache. Umetoka nao mbali, watoto wa watu wamekuzoea na nini, wazimu uliozoea tofauti na wazimu mpya, mwenyewe unawakimbia. Ulikuwa unazungumza nao vipi? Sawa, huyo alikaribishwa kweli kweli. Mtu mmoja nilimsikia anaambia mtu, bwana, karibu karibu, jisikie uko nyumbani, lakini mimi sijui uko nyumbani kwako unafanyiwa nini. Natamani nikwambie hivi, wanamfukuza kijanja. Babangu Ustadh Al-Hadi aliwahi kunihadithia kisa. Tutarudi kwa Sayyidina Abdurrahman bin Auf. Aliwahi kunihadithia kisa. Kuna mtu mmoja alikuwa anakwenda pahala kumfuata tabibu wa maradhi. Aliposhuka kwenye gari kijijini huko kwao, akakuta nyumba moja tu pale. Hodi, karibu. Jamani, mimi nina haja ya kwenda mji fulani. Kuna nini? Nakwenda tu huko. Akamwambia kwa muda huu umbali wa hapa na huko si wa kawaida, alafu njia si nzuri, ina simba, ina wanyama wakali. Karibu, lala hapa, asubuhi tutakupa kijana akupeleke. Saizi ukienda utaliwa mzee. Akakubali. Ilipofika jua limezama, wameswali magharibi na nini, watu wa huko walikuwa wanakula baina al-maghribi wal isha, ndio unakuja mpunga. Lakini kwa sababu amekuja mgeni, wakaona tulichokuwa nacho tumtangulize kwanza nani? Mgeni. Basi mgeni yule kakaa, akatuma kijana mpelekee maji maji ya kunawa, sawa. Maana hata kuandaa nako kuna formula yake, yanaanza kuletwa maji kwanza, kwa maji akaondoka ili akalete maji ya kunywa. Inaanza maji ya kunawa, alafu maji ya kunywa, alafu mchuzi, alafu ndio wali. Umeelewa? Basi kawekewa maji ya kunawa, yule mtoto anafuata maji ya kunywa, anayapata, anakuja pale, mgeni kanywa maji ya kunawa, keshayanywa yote. Akaondoka na yale bakula maji ya kunawa, akaacha maji ya kunywa, ili aje sasa na nini, maji ya kunawa na mchuzi. Analeta maji ya kunawa, anakuta mgeni maji ya kunywa kishayanywa. Kaondoka, kaacha nini? Mchuzi. Analeta wali, anakuta mchuzi kisha kunywa tena, kafuta kabisa mchuzi wote, anakuja hapa, anaangalia ukaruka. Basi ukaletwa wali, akaubugia hivyo hivyo bila ya mchuzi, kafanya jamu takdimi. Uwani vitu vimeisha tena. Mtu na mkewe wanaulizana, huyu mgeni wa ajabu. Lakini sasa hakuna, hawana cha kuwapa kwa sababu kawajia ghafla. Sasa basi wacha nikatietie na story, nyie tafuteni chochote Ndio lakini hawaumwi, nimewacha vizuri tu. Sasa huko unapokwenda unakwenda kwa nani? Akasema mimi naenda kwa fundi. Unajua fundi? Tabibu. Kwa sababu si nimekwambia naumwa. Akamtaja jina. Akaambia yule ndio yule kwa Baraka. Kwani unaumwa nini? Akasema ninachoumwa sina appetite. Siwezi kula. Kwa nataka nikienda huko, tatizo langu appetite yangu sio nzuri. Kwa hiyo ndo nakwenda huko, nimeambiwa yule bwana fundi akaniongeze kasi ya kula. Mwenyeji akaona hii inatosha, akaingia ndani, akaenda kumhadithia mkewe. Mkewe kamwambia, nenda kamuulize atarudi lini ili tuhame, maanake akitoka huko testi hapa hawezi kula, ndio vile. Sasa akishapona mtu huyu. Saleni Mtume Muhammad. Basi wakamfanyia safari usafiri, akaondoka, wakahama kwa mujibu waliowaambia. Sasa kupokea wageni sio mchezo, unaweza kupokea na mgeni kama kifaru. Tumeelewana? Uvumilie tu. Watu wa Madina Mwenyezi Mungu anawasifu, walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma wa yuthiruna ala anfusihim walau kana bihim wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Basi Sayyidina Abdurrahman ibn Auf akamwambia mwenyeji wake, kila kitu chako baki nacho wewe mwenyewe, ninachokitaka mimi nitafutie sehemu tu niweke mchango, ila nitakuomba kitu kimoja. Kesho baada ya kuswali swala alfajiri, nenda ukanionyeshe soko liko wapi, na vijisenti vyangu kidogo. We mgeni, hata usijali. Sawa. Asubuhi nipeleke sokoni baada ya swala alfajiri, usinipe chochote katika vitu vyako. Kweli asubuhi akatoka na mgeni wake mpaka sokoni, bwana, hili hapa ndio soko. Akamwambia nakushukuru, rudi nende kafanya shughuli zako, mimi niache hapa sokoni. Sawa. Alivyoondoka yeye akatafuta cha kufanya, alinunua kipisi cha kamba. Kipisi, rudi katika vitabu vya historia, kamba akainunua, akaisokota tena vizuri, akaiweka chini, naye anaiuza. Akainunua pale, akaiuza kamba. Kesho akanunua mbili, kesho kutwa. Sayyiduna Abdurrahman ibn Auf amekufa tajiri, amekufa inasemekana mpaka leo haujawahi kupatikana utajiri wake, sababu yake kamba. Amekufa kaacha pesa nyingi sana katika maswahaba. Huyu ndio alikuwa multi billionaire au millionaire. Sayyidina Abdurrahman kaanza na nini? Kamba. Mwenyezi Mungu atubariki na sisi tusione haya kuuza kamba, kuuza tini, kuuza visu, kuuza kofia. Halali ziko nyingi kuliko biashara za haramu. Mwenyezi Mungu utakapotawakali juu ya hilo, Mwenyezi Mungu anakubariki. Mtume anasema lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli la razakakum kama yarzuqu at-tayr yaghdu khimasa wa yaruhu bitana, au taghdu khimasa wa taruhu bitana. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli, kama mtamtegemea, kuna kumtegea Mwenyezi Mungu na kumtegemea. Basi kama mtamtegemea Mwenyezi Mungu kisawasawa, atakupeni riziki nyinyi kama anavyompa riziki ndege. Ndege anamtegemea vipi Mungu? Anaondoka asubuhi kutoka kwenye kiota chake, khimaswa, tumbo lake limebandana na mgongo, lakini anatoka wataghdu khimaswa wataruhu bitana, Toka rudi. Kutawakali, wanatuambia wanachuoni, ni kumtegemea Mungu kama hakuna sababu na kutumia sababu kama hakuna Mungu. Mnanielewa vizuri? Yaani umtegemee Mwenyezi Mungu kana kwamba hakuna kazi na kufanya kazi kama vile hakuna Mungu. Hivi ndio anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Huo ndio Uislamu wetu. Uislamu wetu sio dini ya kivivu, uvivu wa namna zote mbili, sio wavivu wa kufikiri wala sio wavivu wa vitendo. Maal asafu shadid, sijui tumepata wapi tabia hii. Sisi sasa hivi ni wavivu wa kufikiri na pia ni wavivu wa vitendo. Kukaa tukatumia akili yetu kwa kutafakari hatuwezi. Maswahaba walikuwa wakiitana, taalu natafakkar saa, taalu natafakkar, njooni jamaa tukae tutengeneze fikra. Nini fikra? Fikra ndio kila kitu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun, hakika watu wa peponi leo wako katika shughuli zao hali ya kuwa ni wenye kustarehe peke yao. Hum wa azwajuhum, watakuwa wao pamoja na wake zao. Raha ya pepo uingie na mkeo. Hum wa azwajuhum, wao na wake zao. Fi dhilalin, watakuwa katika nini? Vivuli. Fi dhilalin ala al-araiki muttakiun, yani muttakiuna ala al-araiki, watakuwa katika vivuli vya pepo hali ya kutegemea juu ya viti vya kifahari, makochi ya kifahari. Huku kuna makochi ya misumari. Mimi nina kovu mgongoni, nimechanwa na kochi. Kovu bwana kabisa, nakaa kwenye kochi, kumbe msumari umetokea hivi, kanichana vizuri. Najua na wengi nyewe mna makovu kovu ya misumari. Makochi ya peponi hayana misumari, yanaitwa arika, mengi alal araik. Hum wa azwajuhum, fanya uingie peponi na mkeo, semeni inshallah. Lakini pepo ina taabu, Sharti uitafute uingie na mkeo peponi. Raha ya pepo hii. Tuliwahi kusafiri mimi na mzee wangu mmoja siku za nyuma, tulikwenda Abu Dhabi Arabuni, mzee wangu mkwe Sheikh Suleiman alikuwa anakaa Kariakoo, alinipenda sana baada ya kuwa nimerudi hapa. Basi tumefikia katika jumba zuri refu, ukikaa kule juu ukiitizama Abu Dhabi yote unaiona. Basi siku moja usiku tumekaa, akanambia, Walidi, hapa sio mchezo, umeonaje mandhari hii? Nikamwambia, we, tungekuwa na wake zetu hapa. Akasema, umejuaje? Yaani ile starehe imekuwa chungu kwa sababu hakuna ving'amuzi pembeni. Lazima una king'amuzi chako bwana. Sawa? Sijui inaeleweka. Umeelewa vizuri? Basi fanya fanya uingie peponi na halali yako. Hum wa azwaj. Angalia fasaha ya Mwenyezi Mungu, hum pamoja na wake zao, sio pamoja na wanawake zao. Hum azwaj, mke. Kuoa ndiyo sunna ya mitume. Hum, kuoa ndiyo mwenendo wa watu wema. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Tuliwapeleka mitume kabla yako we Muhammad, lakini hawakuwa mitume butubutu, walikuwa na wake zao. Kwa hiyo kuoa ni katika sunna ya mitume. Kuoa ni katika sunna za watu wema. Ndio wa inna ashabal jannati alyawma fi shughulin fakihun hum wa azwaj. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Sawa sawa, jitahidi uoe, uoe mmoja, wawili, Wallahi kuna mabinti wengi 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 hawana waume, na wengine maisha yamekuwa mabaya mpaka inawapelekea kufanya mambo mabaya kwa sababu hawana wasimamizi, na wasimamizi ndio nyie mliokaa hapa. Ukilifanya jambo la ndoa ni jambo la ibada, jambo la kiimani, ndoa itakuwa nyepesi ya mke mmoja, ya mke wawili, watatu mpaka wanne. Lakini ukifanya ni jambo la tarafuhi tu, ni jambo la starehe tu, jambo la kimaisha, ndoa moja pia itakushinda. Nirudie maneno haya. Kwa nini ndoa za ukewenza zinakuwa ngumu huko? Kwa sababu ule uibada katika ndoa zile umeondoka. Ndoa Waislamu wetu ni ibada, ni msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum, watu namna tatu. Rashid kwa tee hiyo, si ndio? Thalathatun, hakusema thalathun. Si unajua tofauti yake? Au unatingisha kichwa tu hapo, nitakupiga faini kama mfalme. Thalathatun kuna tofauti na thalathun kwa watu waliosoma lugha ya Kiarabu. Thalathatun haqqun ala Allahi aunuhum. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu namna tatu, watu namna, kuna watu watatu na watu aina tatu tofauti katika hata Kiswahili. Kwa hiyo hakusema watu watatu, watu aina, yani kila mmoja, kila aina katika hawa, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Sasa kuna mkweli zaidi ya Mtume Muhammad eh? Msije mkasema wewe unasema maneno yako, mimi nina mke zaidi ya mmoja. Alhamdulillah, nashukuru. Na mwalimu wa madrasa, mwalimu wa madrasa kabisa, wala sifanyi kazi ya kuuza mafriji kama wewe. Nimeiamini hadithi hii, thalathatun haqqu ala Allahi aunuhum, hadithun sahih. Watu aina tatu, Mursalina mwogopa, watu namna tatu ni haki juu ya Mwenyezi Mungu kuwasaidia. Mungu anawasaidia. Wa kwanza, annakihu yuridu al-afafa. Annakihu, mwenye kuoa lengo lake ni kujiweka mbali na zina, anaingia katika ndoa ili ajichunge na huyu, Mungu atamsaidia. Tizama, umeoa kwa kujikinga na zina au umeoa uwe naye tu huyo mtu? Sasa wa pili, walmukatabu yuridu aladaa, mtumwa aloandikishiwa mkataba na bwana wake kwamba ukileta kiasi kadhaa ukanipa nitakuacha huru, huyu Mungu atamsaidia. Watatu, walmujahidu fi sabilillah, na yule anaopigana katika jihadi njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wangapi? Haya mawili yaache, siku nyingine nitahadithia. Letu sisi annakihu yuridul afafa, yuridul afafa, yuridul, mwenye kuoa kwa lengo la kuondosha zina. Basi wasaidieni wanawake, wanaziniwa wengi. Ramadhani kama hii kuna wakina mama, wakina dada wako huko, maisha magumu, hawajui Sio lazima nizini mimi na wewe, waliyadhu billah. Uwepo wa zina moja tu hapa mtaani, sisi wote imetuambukiza umasikini na italeta sababu tufe ovyo. Zina moja tu. Si mimi na wewe tuko darasani, kuna mtu yuko hapo hoteli anafanya vitu vyake, kile anachokifanya yeye pale sisi pia kinatuangamiza. Ndio ubaya wa zina. Wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Mnanielewa sio? Wanawake wakubali kuingia katika ukeweza, na wewe jitwishe kwa lengo la kutaka afafu, al-iffa, kutaka Mwenyezi Mungu anawatengeneza. Tunao madarweshi wana vyuma viwili viwili, huyu ana darweshi ana chochote, Sheikh Mursalina. Sio sunna ya mashehe, sunna ya Waislamu. Sawa sawa. Kuna mtu mmoja aliwahi kumuuliza mkewe, bwana wewe yule Walidi rafiki yako sana? Akasema sana, katika mashehe zangu nampenda. Akasema utaoa sasa hivi wewe, utaoa sasa hivi. Namuona yule siku hizi hatembei na mie, sio rafiki yangu tena, kwa sababu tu kaambiwa nyumbani, wewe utaoa, unatembea na yule mama, utaoa sasa hivi. Jamaa, msiniogope, sawa? Tumsalie Mtume Muhammad. Inna ashabal jannati al-yawma hum wa azwajuhum lahum fiha fakiha. Leo nazimaliza zile nne. Lahum fiha, umeona, lahum sio yaakuluna fiha fakiha. Rashidi, chukua hiyo, ilikuwa una Mungu kasema lahum fiha, hakusema yaakuluna alfakiha, yani wana matunda yao, wana ndio maana yake lahum fiha fakiha, wana matunda yao huko Mungu ameweka yao wao wenyewe wanayamiliki. Peponi kuna matunda. Ukiona aya kama hii pata faida. Mwenyezi Mungu ameona umuhimu wa matunda, kwamba watu wa peponi pia wapate matunda. Basi chukua hata wewe hapa, usiache siku kula tunda. Hii mnaelewa? Huli tunda, kula tunda kila siku. Wewe sio kasema mzungu, Mungu. Na kila inapotajwa aya peponi matunda yanafanya yanatajwa kutokana na umuhimu wa matunda, sio sunna ya mzungu. Wabashiril ladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar kullama ruziqu minha min thamarati, matunda. Soma katika Suratu Rahmani, ikitajwa ya pepo utaona matunda. Matunda ni kitu muhimu sana katika mwili wako mwanadamu. Usikubali siku nzima hujakula ndizi. Zipo, Mungu amekuwekea, embe amekuwekea, na kila msimu Mungu amekuletea tunda linaloenda sawa sawa na msimu ule. Kuna matunda ya kiangazi, matunda ya kifuku, matunda ya masika, matunda ya wakati wa baridi. We kila tunda linalokuja usiliache. Mwenyezi Mungu anajua umuhimu wa tunda katika mwili wako. Umenisikia hivyo? Umenisikia? Na kuna matunda anayataja sana katika Qur'ani, matunda matatu: tende, zabibu, komamanga. Tende, zabibu na bwana, kuleni sana matunda hayo, tende, zabibu na wala usimulize yana nini, we kula sana mpaka uambiwe na mganga. Kuna watu wanapata tabu usiku bwana, kula tende. Tende ni tunda lenye vitamini vyote, tena kwa kiasi alichopanga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tende ni chakula, tende ni tunda, na zabibu na koma manga. Kula hayo matunda yametajwa sana katika Qur'ani, na chakula kilichotajwa ngano, kula sana, sawa sawa. Wewe ruka ruka tuna sambusa hizo, nakula kule masambusa. Matunda yalikuwepo, tende zilikuwepo humo, zabibu zilikuwepo. Mmenielewa jamani? Miili hii sasa hivi imekuwa miteke miteke kwa sababu ya kula mambo ya kizungu kizungu, makopo makopo tu, vyakula vya kula chakula cha kizungu, kula chakula cha peponi. Komamanga, Mtume Kila wanachoitisha raha ya pepo, yani kila service unayoitaka ipo. Hakuna service utahitaji utaambiwa. Siku moja akanichukua ndugu yangu kwa sehemu moja inaitwa Nelspruit. Nelspruit. Huyu ananichukua ananitembeza huyu. Basi tumefika pahala mimi nikatamani kitu, hoteli imekolea. Hapa hichi kitu hapa hakuna, aka pepo bwana peke yake. Natamani raha ya karamu kwa yule aliyekukirimu, kila unachokitaka kifanye kiwepo. Ndio raha ya karamu. Unaniona kama mimi bwana, hamu yangu kubwa ugali wa muhogo. Sasa nikija kwako nikitaka ugali wa muhogo sema sina, ndo nasema nitakula pale, lakini lahum fiha fakihatun wa lahum ma yad'una huna. Peponi kila unachokitaka utajaliwa. Kila hamna hoteli ya hivyo duniani. Ukienda pale utakuta wanakupa ile nini ile menu yao, vingi viko pale, vingi unavyotaka mle hamna. Kwa hiyo karamu hapo ishakuwa ndogo. Unaona wale watu wanaishi Ulaya, wale wakikaa kule wanamisi miogo ya kukaanga. Ndio maana wakija huku utaona mtu anaondoka achukui nguo, ana makapu mle ndani, ana jerebi, ana ubuyu, ana nini. Lahum fiha fakihatun wa lahum sawa. Mbele salamun qawlan, sawa, salamun qawlan min rabbir rahim. Sawa sawa, Salamu tu, salamu tu juu yao, ndiyo neno linalotoka kwa Mola wao. Salamu tu, umeelewa? Yani amani tupu, humo ndani hakuna vurugu mechi. Salamun qawlan min rabbir rahim, yani tahiyatuhum fiha salam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Jabir bin Abdullah, kama alivyoitaja Imam Ibn Kathiri katika juzu yake ya 6, sawa sawa, wakati anaelezea aya kama hii akasema, moja katika vitu vya huko mwisho watakachokuwa wanakisubiri sana watu wa peponi, siku moja itawatokezea nuru kubwa sana, wakipiga macho pale atawadhihirikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Salim Mtume Muhammad, nuru tafute nuru kubwa, wakipeleka macho katika ile nuru atawadhihirikia Mwenyezi Mungu, hatawaambia chochote, atawaambia assalamu alaikum ya ahlal janna, amani juu yenu enyi watu wa peponi. Anasema utamu na ladha na furaha watakaoisikia watu wa peponi kwa neno hili la kumwona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haina mfano. Ndio salamu qaulan, assalamu alaikum ya ahlal janna. Watabaki wanaitikia, wanatizama kule, watasahau kila aina ya neema waliopewa, hayo matunda, hao wake, kila kitu, watabaki wanaangalia pale mpaka itakapofifia ile inaondoka, wao bado wanaangalia. Hadithi hii ameipokea.